Karibu tena mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, sakata zima la bibie Zuchu pamoja na mume wake ambaye ni bwana mkubwa Diamond Platnumz, kadri siku linavyozidi kwenda ndivyo mambo yanavyozidi kuharibika, kwani kuna tukio kubwa ambalo bibie Zuchu ameweza kushare na sisi akisema kwamba kuna vitu ambavyo havielewi kutoka kwa mume wake ambaye ni Diamond Platnumz. Usiku wa jana baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kutoka kwenye mishemishe zake za hapa na pale, aliweza kumwambia kwamba hawezi kuingia ndani ya gari, kuna mzigo ambao ameuweka, hivyo anatakiwa aweze kwenda kuuchukua. Sasa baada ya bibie Zuchu kuweza kuelekea katika mlango wa gari, aliweza kukutana na vitu vya kitofauti kidogo. Mwenyewe anasema kwamba ni kama mikono ya mwanamke iliweza kushika kioo na kikaacha alama, lakini kwa upande wake yeye hakuweza kujali chochote. Mbaya zaidi, baada ya kuweza kufungua mlango wa gari, ameweza kukutana na chupi ya mwanamke. Sasa kutokana na hili tukio, moja kwa moja bibi huyu ambaye ni Zuchu aliweza kuchukua maamuzi magumu na kumfuata mume wake ambaye ni Diamond Platnumz, akamuuliza ile chupi kwenye gari ni ya nani? Maana imekuwa kama sio mpya kusema kwamba umeweza kuniletea mimi zawadi, lakini pia hata kama ingekuwa mpya ndio uweze kuonyesha mpaka wakina Onesmo waweze kuiona. Moja kwa moja bwana mkubwa Diamond Platnumz hakuweza kutoa majibu ya kumridhisha bibie Zuchu, na ndipo hapo bibie Zuchu alipoweza kufanya maamuzi ya kuweza kumpigia simu mama yake mzazi wa Diamond Platnumz na kuweza kumwelekeza kila kitu, na Diamond Platnumz ndipo palipoweza kusema kwamba naomba unisamehe mke wangu kwa kitu ambacho kilichoweza kutokea, kwani binafsi sikuweza kutegemea kama hili jambo lingeweza kutokea. Sasa kwa hili tukio mashabiki wengi kunot na kusema kwamba bwana mkubwa alikuwa anafanya yake ndani ya gari, lakini kuna mashabiki wengine wakasema kwamba Zuchu anajizalilisha sana. Tuliweza kuona aliweza kumpigia mume wake simu na kumuuliza ni nani ambaye anayemsumbua mume wake usiku wakati wakiwa wamelala. Tena aliweza kumpigia video call kisha akaweza kuianika mitandaoni. Wengi waliweza kusema anajizalilisha, na leo hii tena ameweza kurudia baada ya kuweza kuona kuwa mume wake ndani ya gari kulikuwa na chupi, na kuweza kuiposti na kusema kwamba uvumilivu umenishinda, itafika kipindi nitafanya maamuzi magumu. Sasa kutokana na hili tukio, mashabiki wameweza kusema kwamba Zuchu amekuwa akijizalilisha kila siku, kila kitu ambacho anachomfuma nacho mume wake Diamond Platnumz lazima aweze kukianika mitandaoni, na hii ndio husikute ndio sababu kubwa ya Mama Dangote kuweza kumchukia bibie Zuchu, kwani amekuwa akimdhalilisha mtoto wake mitandaoni pasipokuwa na huruma ya aina yoyote. Na tuliweza kuona Juma Lokole na yeye aliweza kufunguka na kusema kwamba hapa dadangu alipoweza kufikia lazima aweze kupata washenga wa kuweza kumwelekeza ni kitu gani ambacho angetakiwa kuweza kukifanya. Bwana, mambo ni mengi sana, mimi sina la ziada. Kama ndio mara yako ya kwanza kufuatilia na tupendwa hii hapa hii ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time, bye bye.